KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Watu 172 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya Nyamagana mkoani Mwanza na kusomewa mashtaka kadhaa yakiwemo kuharibu mali, kuchoma moto na unyang'anyi wa kutumia silaha. Watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Oktoba 29 na 30 mwaka huu. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani leo Novemba 7, 2025 chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi na kusomewa mashtaka yanayowakabili kwa nyakati tofauti na kwa makundi kulingana na maeneo wanakodaiwa kutenda makosa hayo. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Rahula Shehagilo, kiongozi wa jopo la waendesha mashtaka serikali Jaines Kihewelo akisaidiana na Helen Mabula na Sara Heperiasi amesema shtaka linalokabili kundi la kwanza linadaiwa kutenda kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha kinyume na kifungu cha 287A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 marejeo mwaka 2023, kosa wanalodaiwa kulitenda Oktoba 30 mwaka huu. Aidha, mwendesha mashtaka huyo wa serikali amesema kwa nyakati tofauti watuhumiwa hao wakishirikiana na watu wengine ambao bado hawajakamatwa wanashtakiwa kwa kosa la kuharibu mali kwa makusudi kinyume na kifungu cha 226(1 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marekebisho mwaka 2023, kufanya fujo na kifungu cha 74(1 na cha (2) 76 na 37 cha kanuni ya adhabu sura 16 marejeo mwaka 2023. Kosa lingine lililokabili washtakiwa hao ni kuharibu mali, kosa wanalodaiwa kulitenda kinyume na kifungu cha 326(1 cha kanuni ya adhabu sura 16 marejeo mwaka 2023, kuchoma moto mali kinyume na kifungu cha 319(a na (b) cha sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 marejeo mwaka 2023, kufanya maandamano bila kibali kinyume na kifungu cha 74(1 na (2) 76 na 37 cha kanuni ya adhabu sura 16 marejeo mwaka 2023. Washtakiwa wote wamekana kutenda makosa hayo, pia wamekosa dhamana kutokana na sehemu ya makosa yanayowakabili kutodhaminika. Na waheshimiwa mahakimu kwa nyakati tofauti wameelekeza washtakiwa hao kurudishwa rumande hadi kesi hiyo itakapoitwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa Novemba 17, 19 na 20 mwaka huu. Upande wa utetezi katika shauri hilo ni kusihi mtazamaji wa KASACO Media unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.